Mama nawe jamani, leo nimeamua tu nikuage kitofauti. Naenda kule nilipokuambia.
Wala usipate ubaridi mwanangu, mimi ndio mama yako.
Natamani kubadilisha maisha yako na kujenga maisha bora baada ya kumaliza shule.
Hakuna mabadiliko, hali ipo vile vile, bila bila.
Akikaa sawa atakusamehe tu. Sawa.
Mimi naombeni tu niondoke, siwezi kuishi hapa abadan.
Hapana, leo hajafika gengeni kabisa.
Unataka kuniambia kwa nyumbani?
Yaani nimetumia tu busara na hekima, la sivyo ungenikuta jela.
Funzo nakosa ramani ya moyo sina yeah. Funzo, funzo huenda kesho ntaipata yangu mie. Funzo, funzo yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema.
Mama, mguu wa kutoka huu Mtume kauombea.
Kwa hiyo leo ndo unajua kwamba mguu wa kutoka Mtume kauombea?
Mama nawe jamani, leo nimeamua tu nikuage kitofauti. Naenda kule nilipokuambia.
Mbona siku zote unaishi kwa maneno ya Mungu?
Mama bwana, naanza kunifanya niwe wa baridi, yaani nashindwa, yani hiyo safari yenyewe naanza kuogopa sasa.
Wala usipate ubaridi mwanangu, mimi ndio mama yako na mimi ndio dira yako. Lazima nikupe maelekezo anuai yenye tija kwako. Wewe nenda, lakini usichelewe kurudi kwa sababu humu ndani hata maji hakuna na chakula cha kwa ajili ya mchana hamna chochote, na kama unavyojua mimi bado siko sawa. Kwa hiyo wewe ndio mlinzi wangu, naomba ufanye hima.
Sawa mzazi wangu, nimekuelewa, nitawahi kurudi. Haya.
Pole kwa uchovu.
Hivi mume wako bado tu hajarudi kutoka kwa dada?
Bado hajarudi, ila nadhani atarudi muda si mrefu. Ni huyo anaingia. Vipi? Imekuwaje?
Hakuna mabadiliko, hali ipo vile vile, bila bila.
Mimi naombeni tu niondoke, siwezi kuishi hapa abadan.
Hilo haliwezekani Kabila, ungesubiri kwanza upepo mchafu upite.
Mimi naomba tu nielewe, maana yule ni ndugu yangu na sio ndugu yangu tu, mimi ni ndugu wake wa pekee na ananipenda sana kuliko chochote, na imani nikienda atanielewa.
Kabila, kwa sasa dada yako ana hasira sana, na ndio maana hata maneno aliyoniambia huku ni mabaya sana. Kwa hivyo ungenielewa. Mimi nadhani niende kutafuta tu riziki, kwa maana hamna tano.
Na vipi kuhusu mimi?
Kuhusu wewe, hapa ndipo makazi yako mapya.
Mbona kama unaogopa? Karibu, ondoa hofu.
Niko sawa, sina hofu, ila naomba tuongee haraka na niwahi nyumbani.
Salha,
Abe.
samani, una mpenzi labda?
Hapana, bado mimi mwanafunzi, nawezaje kuhimili mapenzi na masomo?
Wow, nimefurahi kusikia hivyo.
Nimefurahi. Hii ina maana gani?
Salha, natamani kubadilisha maisha yako na kujenga maisha bora baada ya kumaliza shule.
Hii ndio maana halisi ya wito wako?
Nimevutiwa sana na wewe. Akili yangu, mwili wangu zina hisia kali juu yako, na sioni kasoro yoyote kutoka kwako. Unajua wewe ni mwanamke tofauti sana.
Una uhakika na maneno yako au tamaa ndo zinakuendesha?
Salha, furaha yangu ni wewe. Nakupenda sana. Na najua una maswali mengi juu yangu, ila jibu la maswali yako ni upendo wa dhati kutoka kwangu.
Unanipenda kweli? Mbona napatwa na hisia mbaya juu yako.
Ah, Salha, haiwezi kuwa kweli. Alafu labda nikuahidi kitu, nitakupa kila kilicho bora. Utavaa vizuri, utakula vizuri, chipsi, kuku, nitakuwa nakupatia na pesa za shule. Sawa.
Pole sana Tabia, lakini pia kuhusu dada yako, yule ni binadamu na ana maumivu yake. Akikaa sawa atakusamehe tu. Sawa? Sawa. Kuwa na amani. Haya, pumzika basi.
Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite. Nalingojea ili fungu tafanya shida ziishe. Amaisha ni funzo, funzo, nakosa
Salha, sasa utalia mpaka muda gani kipenzi changu?
Sitaki chochote kutoka kwako. Umenisababishia maumivu nisiyoweza kuyamudu. Umenifanyia ukatili na huo ndo ukweli.
Usiseme ukatili bwana.
Niseme nini wakati nishapoteza alama ya usichana wangu?
Lakini nimekuahidi vitu vingi. Hauoni kama hiyo ni njia mojawapo ya kukujali na kukuthamini?
Kujali ndo huku. Umenitoa damu ya ukuku. Hebu toka nje nivae nguo zangu.
Salha, mimi nawe tushakuwa mwili mmoja. Unaniambiaje nitoke nje? Hebu vaa nguo bwana. Acha vipingamizi visivyokuwa na msingi.
Kama utoki humu ndani na mimi siendi popote. Tamwambia nini mama mimi lakini?
Shem vipi?
Safi, shikamoo.
Mwenyewe nimemkuta.
Hapana, leo hajafika gengeni kabisa.
Unataka kuniambia kwa nyumbani?
Sijajua, lakini nilimwacha nyumbani. Sasa sijui katoka ama bado yupo.
Aya, sawa, ngoja nikamwangalie.
Sawa dada. Na iwe heri kama Salha awe ameondoka pale nyumbani. Lakini ikiwa kama bado amejilaza pale, kaka Kidevu sijui ataweka wapi vile virasta vyake. Kama anamuona vile, watajua wenyewe.
Baba, bado sijakuelewa. Umesemaje kuhusu Bahati?
Bahati amekuwa akinisaliti katika ndoa. Amekuwa akifanya usaliti wa waziwazi na wa kimya kimya, na hii yote kwa sababu sasa hivi napitia katika hali ngumu, lakini mwenzangu ameshindwa kunielewa.
Huu ni uvumilivu wa kiasi gani? Lakini hata kama alikuwa na lengo la kufanya madudu kwenye ndoa, asingefanya hivyo.
Shangazi, hapa kwenye ninavyoongea na wewe, nimetoka kuwafumania na mtu ambaye walikuwa wakinisaliti kwa muda mrefu sana. Yaani kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu. Yaani nimetumia tu busara na hekima, la sivyo ungenikuta jela.
Sina cha kusema baba, sina cha kusema mwanangu, mimi namwachia Mungu, lakini usije ukasema yale madudu ambayo anayafanya Bahati labda ni malezi yangu. Kama unavyojua Bahati mimi nimeachiwa akiwa mdogo sana, nimemlea mwenyewe. Sijamlea kwa malezi mabaya, la hasha. Ni utashi wake hafifu wa kufanya maamuzi kwa miemko ya ajabu ya kijinga isiyo na faida.
Usijali shangazi, nimemwelewa pia. Amejaribu kujitafutia furaha yake ya maisha yake, na mimi pia nimekubali kupoteza. Nitaanza upya tu maisha yangu, naamini nitasimama tu.
Mimi namwachia Mungu baba, sina cha kusema mpaka hapo. Najisikia vibaya, najisikia aibu, lakini kilichovunjika ni mahusiano mwanangu, ila upendo kati yetu wala usiishe kabisa.
Shangazi, usijali, hauna makosa kwenye hili. Nashukuru sana kwa kunipokea na kwa kunisikiliza. Nikuja nikuache shangazi.
Karibu muda wote, wewe ni mtoto wangu, ni kijana wangu, muda wote hapa ni nyumbani kwenu, karibu sana.
Sawa.
Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema.
Wewe vipi kwani?
Wewe mbona upo hapa afu ni ghafla?
Yaani nina jambo la muhimu sana nataka tuongee. Naomba kwanza niingie ndani.
Kwani hilo jambo tunashindwa kuongelea hapa nje mpaka tuingie ndani?
Shikamoo Maua.
Marahaba. Kidevu. Hivi mambo yako utacheka lini? Eh? Hivi ulikuwa ni mwanafunzi wa shule? Utakuja kunuzia jela wewe. Sina msaada na wewe.
Hamna bwana, sio hivyo Maua. Ngoja nimsindikize, nikirudi nitakuja kukuelezea vizuri.
Sawa, wewe mpeleke, lakini mimi utanikuta hapa hapa. Na mazungumzo muhimu na wewe. Naomba uwahi.
Okay, sawa. Tembea taratibu sawa.
Kwanza hongera sana, kwa sababu watu wengi wenye mimba changa huwa zinawasumbua, zinawapelekesha mpaka wanakuja hospitali wameshachoka, lakini wewe uko vizuri mashallah.
Asante.
Sasa kwa ajili ya maendeleo yako mazuri na mtoto unatakiwa uanze kliniki. Nitamwandikia nesi hapa akupe tarehe ya kuanza kuhudhuria kliniki, na make sure hiyo tarehe unazingatia kila mwezi unakuja kliniki kwa sababu ya maendeleo ya mtoto na kwako pia. Sio lazima hapa, unaweza ukaenda hata hospitali nyingine, lakini zingatia uwe unaenda kliniki. Na kuandikia dawa hapa ambazo utakuwa unazitumia in case ukajisikia labda kuishiwa nguvu, kichefuchefu, vitu kama hivyo, utakuwa unatumia.
Haya, unaweza ukaenda pale atakupa.
Aya, nashukuru.
Haya, karibu.
Mbona upo kimya? Nipo hapa kusikiliza shida yako.
Kidevu, mimi nina shida na msaada wangu ni wewe.
Ah, sijakuelewa. Hiyo ni shida ya aina gani ambayo unaweza kuitatua mimi?
Kidevu, mdogo wangu ana mimba na nimetoka huko kumpeleka kwa huyo mwanaume wake alobebea hiyo mimba.
Pole sana. Kwa hiyo umeamua kufanya maamuzi kumpeleka huko kwa huyo mtu ambaye amempa mimba, si ndio?
Lakini pia mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze kuhusiana na mimi, lakini mimi sasa hivi nimeamua kubadilika, niachane na ukahaba, niachane na kila kitu kinachohusiana na wanaume kutokana na ujauzito nilionao. Nahitaji nianze safari mpya na wewe. Safari yangu nahitaji nianze na wewe.
Unanichanganya ujue. Mwanzo ulisema una mimba ya Kaisi. Sasa nashangaa unataka kuanzisha eti safari ya mapenzi na mimi. Huoni kama ni ajabu hiyo?
Kwa Kaisi mimi nilikuwa after money. Yaani kwa Kaisi mimi nilikuwa after money. Mimi nipo kwako kwa ajili ya mapenzi na huu ni ujauzito wako. Mimi siwezi kumsingizia mtu yoyote ujauzito. Mimi nimekuletea wewe kwa sababu ni damu yako. Amnaga mwanamke anazaa asijue baba mtoto ni nani. Mimi najua kabisa kwamba huyu mtoto ni wa kwako wewe.
Sasa nitaamini vipi kama ujauzito ni wa kwangu?
Amnaga mwanamke anaweza akazaa na asijue baba mtoto ni nani. Kila mwanamke anajua mtoto wake babake ni nani. Mimi wa kwangu baba yake wewe. Nisaidie.
Olololololo, yani kama fungu si langu tena. Nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu.